Alichokisema meya ni kitabu cha mwaka huu, na bahati nzuri na mheshimiwa diwani nimeshamuonyesha. Mwaka jana kuna kosa ambalo tulikuwa limeonekana la kifundi, ambayo inawezekana pengine katika kujifunza bungeni pale ndio unaingia kwenye makosa hayo. Mwaka jana nilizungumza na waziri tukakubaliana na likaingia kwenye bajeti, lakini kwenye bajeti iliingia ya kulipa fidia za EPZA Tanzania nzima, ilikuwa katika ujumla huo. Kwa hiyo tukawa na imani kwamba na sisi tupo ndani, kwa sababu tunapozungumza madeni ya EPZA na Mwengemshindo lipo ndani. Sasa bahati mbaya sana ilipopita bajeti ikaonekana maeneo yaliyolipwa ni machache na eneo la Mwengemshindo halipo. Hiyo bajeti ya mwaka jana. Bajeti ya mwaka huu baada ya kuwasiliana na waziri tukakubaliana tuiweke kwa jina. Kwa hiyo kilichofanyika mwaka huu imewekwa bajeti ya kulipia madeni ya EPZA, lakini Mwengemshindo imetamkwa kwa jina kwenye bajeti ya wizara na kwenye bajeti ya serikali, bajeti kuu kwa maana ya bajeti ya waziri wa fedha. Imeshapita, imeshakubalika. Na bahati nzuri sana nilizungumza na mheshimiwa diwani wakati anazungumza na kikao chake, nikamwomba waombe wananchi, lakini wakati huo nilichukua jukumu la kuzungumza na waziri wa fedha baada ya kuisha bajeti. Tumezungumza na waziri wa fedha, nilichomuomba ni kumuomba aweze kuona namna ya kuharakisha mapema. Akaambia, Mheshimiwa Gama, naahidi tutafanya hivyo, lakini kuharakisha mapema kwa lini sio rahisi, isipokuwa niandikie kinoti. Kwa hiyo nikamwandikia waziri wa fedha kinoti, akaniambia andika binafsi tu, kisicho na kumbukumbu na nini, andika. Kwa hiyo nimemwandikia kinoti kile, na bahati nzuri nimekichukua nakala yake nimemuonyesha mheshimiwa diwani. Kwa hiyo maanake Wizara ya Fedha imekubali kufanya juhudi za kila aina kuharakisha, lakini unajua bajeti ya serikali hela ni matumizi makubwa. Kwa hiyo inawezekana vile vile alichosema meya wakapangia mpango kwamba inawezekana malipo yetu sisi yakawa pengine Januari au yakawa Disemba au yakawa mwezi fulani. Kimsingi ni kwamba bajeti yetu imepitishwa na Bunge, ipo kwenye bajeti, italipwa ndani ya mwaka mmoja huu, lakini ni lini itategemea mpango wa serikali itakapopangia bajeti hiyo. Kwa hiyo nataka niwathibitishie.